Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, hii World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ama kukujuza kipi ambacho haukifahamu, kipi ambacho kiko on trending. Basi World Trending TV jukumu letu sisi kukujuza. Naam, e bwana, tuko na Hassani Mwakinyo. Hassani Mwakinyo ni bondia ambaye kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwa mabondia ambao wako kwenye uzito wake ama lenki yake, Hassani Mwakinyo ni anafanya vizuri sana. Ni bondia ambaye anafanya vizuri sana katika mabondia wa uzito wake kwa nchini Tanzania. Na Hassani Mwakinyo hapa juzi tu alipanda ulingoni kukabiliana na mpinzani wake kutokea nchini Ghana, Latrey kutokea pale Ghana. Na Hassani Mwakinyo aliibuka na ushindi wa KO raundi ya 8 kuelekea raundi ya 9. Naam, Hassani Mwakinyo baada ya mpambano wake kuna maneno aliongea ni mazito sana ambayo mashabiki wengi sana waliguswa, lakini kuna baadhi ya watu pia waliguswa. Ni maneno gani? Alisema kwamba kuna watu wanaotakiwa kumpa sapoti wanamdidimiza na wanafanya sometimes anakosa nguvu ya kuendelea kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya, lakini hatokata tamaa. Sasa Hassani Mwakinyo baada ya ule mpambano aliandika kitu fulani katika ukurasa wake wa Instagram huku akimmention Wellem kutoka South Africa. Amesema kwamba muda ukifika itafahamika. Muda gani itafahamika? Kwa nini? Basi World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kila kitu. Nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio yote ambayo World Trending TV tutakuwa tunayaposti. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na wana ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea. Naam, e bwana, baada ya mpambano wa Novemba 16, Hassani Mwakinyo alipokea comments nyingi sana kutoka kwa mashabiki na watu ambao pia wanamuandama. Maana walio comment sio tu mashabiki zake ambao wanamkubali, lakini hata wale ambao wanaonyesha chuki juu yake. Mashabiki wamesema kwamba Hassani, tunahitaji heshima itawale. Kwa nini tunahitaji umdondoshe mwamba Wellem kutoka South Africa? Kwa sababu watu wengi sana wanaamini uwezo wako lakini hawataki kukubali uwezo wako. Sasa tudondoshe Wellem kutokea nchini South Africa ili watu waache vilimilimi, kwa sababu ndugu yao hawezi akakufikia na hatutamani upambane na ndugu yao. Wakiwa wanamaanisha nani? Tutajuzana hapo mbele. Lakini pia wako watu ambao walionyesha chuki kwa Hassani Mwakinyo, walicomment kwa chuki wakisema kwamba Hassani Mwakinyo unapigana na mabondia wabovu, kwa hiyo sisi kama watu ambao tunahitaji tuone uwezo wako, tunahitaji upigane na Biro Wellem kutokea South Africa ambaye alipigana na Twaha Kiduku ambapo alishinda pambano hilo. Sasa Hassani Mwakinyo anasema kwamba muda ukifika itafahamika, kila kitu kinakwenda kwa process. Siwezi nikakurupuka kama bondia, niko na management lakini niko na walimu wangu ambao wao ndio wananipangia nini cha kufanya. Siwezi tu nikakurupuka kuanzia asubuhi ama nikakurupuka kutoka kitandani kwangu nikaanza kusema e bwana promoter, andaa pambano na mtu fulani. Hapana. Lakini Hassani Mwakinyo anasema yeye pia yuko na madokta wake ambao wanamshauri baada ya pambano moja unatakiwa ukae kwa muda fulani ndipo uingie tena ulingoni. Kwa hiyo Hassani Mwakinyo anawaahidi mashabiki zake ambao wako upande wake, wako wanasupport kazi yake, kwamba muda ukifika itafahamika. Lakini vivyo hivyo anawaahidi wale ambao maadui ambao wanamtengenezea uadui na yeye, hali ya kuwa yeye sio adui zake, ila wale ambao wanajaribu kutengeneza uadui kati yake na wao pia anawaambia muda ukifika itafahamika. Na pia Hassani Mwakinyo anaongeza na kusema kwamba anayejua atabaki kujua, so usije ukamlinganisha anayejua na asiyejua. Mimi najua nini ninachokifanya, that's why najiamini. Hayo ni maneno kadhaa ambayo ameongea Hassani Mwakinyo katika posti yake huko Instagram. Naam, e bwana, Nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio. Lakini kwa kusubscribe, tukio lolote ambalo World Trending TV tutaliposti, basi utakuwa wa kwanza kunyaka. Pia nikukumbushe usisahau kulike, kucomment, kushare na washikaji ili wapate kujua nini World Trending TV tunawajuza yale ambayo mnayafahamu lakini si kwa undani, lakini pia hata ambayo hamyafahamu. World Trending TV tuko kwa ajili ya kuchimba na kuwasogezea kila kitu wazi. Naam, e bwana Hassan Mwakinyo anaahidi makubwa sana kwa Watanzania. Anasema kwamba soon as possible kila kitu kitakuwa sawa na ataaminisha Tanzania kile ambacho hawatawahi kukiamini.